Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah dhil wal ikram, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alkiram, amma ba'du. Tuko katika na silsila yetu ya kueleza al-umuru allati yajibu wa yanbaghi lana an natakhalla anha, mambo yanayolazimika na kuwajibika yanatakiwa tujiepushe na mambo kama hayo. Ndiyo tukasema atakhaliyat anir radhail. Kabla ya kuangalia takhaliyat, kabla ya kuangalia mambo ya kujipamba nayo, mambo mazuri, tuangalie mambo mabaya, tuepuke na tukae mbali na mambo mabaya kama hayo. Na leo tueleza katika jambo baya ni asukhriyatu, kufanya maskhara, kufanya shere, kudhihaki, kumdhahiki mwenzako, kumcheka, kumkejeli, kumdharau. Ni makosa katika makosa ya moyo na ni katika amradhul qalbi na ni katika mlango wa sehemu katika sehemu ya kibri, kule kudharau na kule kukejeli. Na katika nyasia na adabu tuliofundishwa katika Qurani Alkarim, katika Suratul Hujurat, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake zake waliambiwa Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bisa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub faulaika humu dhalimun. Katika mambo waliokatazwa walioamini, kama ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, asifanye maskhara, asifanye kejeli, asifanye istihzai, asiyedhihiki watu, min qaumin, kuwakejeli na kuwadhihiki na kuwafanya istihzai wengine wenzao. Yaskharu qaumun min qaumi, qaumi wasifanye maskhara watu, sakhira minhu. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasiwafanye maskhara wanawake wengine. Humjui ule unamfanyia maskhara na stihzai na kumkejeli na kumdhihiki, asa an yakunu khairan minhum, huwa ni bora kuliko wao. Na wale wanawake Kadhalika akifanya maskhara na kejeli na stizai na dharau wanawake wenzao, hawajui asa an yakunna khairan, asa an yakunna khairan minhunna, wao wale ni bora kuliko wao. Sasa Mwenyezi Mungu amegawanya zile daraja, na Mwenyezi Mungu amegawanya zile tabakati, na Mwenyezi Mungu amegawanyia watu maisha yao na mili yao na afya zao na pato lao na nguvu zao na akili zao. Mungu amegawanya kila kitu. Kwa hivyo usio wewe ni mrefu ukamkejeli mfupi, usio wewe ni mzima na afya yako ukamkejeli mtu mgonjwa au mtu kiwete au mtu ambaye kwamba ana kasoro Mungu amempa. Wala usio wewe waswali, wafunga, wasoma Qurani, umeshika ibada, ukamkejeli mtu mwenye kuasi, mwenye kuzini, kulewa, kuiba na mengineo. Usiwe na namna hiyo. Wala usiwe una nguvu ukamkejeli mtu ambaye kwamba hana nguvu, mtu mnyonge, mtu dhaifu. Wenyewe wakwambia mnyonge msonge, alqawiyu yakulu dhaif, mwenye nguvu amle mnyonge, au papa mkubwa ameze papa mdogo. Isiwe namna hiyo. Uislamu unakataza kabisa tabia hizo, na kuna wakai ambao kwamba zilipitika hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bwana mmoja kitwa Thabit ibn Qais mwenye Shammas, alikuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo alfajiri akachelewa, akakosa rakaa moja. Baada ya swala karibu wanamkurubia mtume wao. Mtume anauliza mwenye ndoto, akisikia anauliza mashairi na mambo mengine. Kule akajisukuma mbele ya mtume akanambia, mpeni nafasi, mpeni nafasi. Watu wakampa nafasi. Alipofika karibu, mtu mmoja amemziba ndio amkurubie mtume, akamwambia nipe nafasi, akamwambia damu shapata mahali pa kukaa, kaa hapo hapo. Ule akakasirika, akamwambia wewe hujui kwa kuwa mama yako ni fulani. Baada kumuuliza akamwambia hujui kama wewe mama yako ni fulani. Ule hakumjibu kitu, lakini akaona vibaya sana, akaona haya, ndio ikashuka aya hii, alladhina amanu yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Sasa kama amwaibisha kwa upande wa mamake, sababu nasaba zinaenda kwa baba, lakini Waarabu wakitaka kuaibishana kuaibishana kupita njia ya mama. Ndio hata wakati mmoja kwa sasa Saidina Abadhar na Saidina Bilal, mpaka Abadhar akakasirika akamtukana Saidina Bilal akamwambia ibna Saudai, e mtoto wa kutokana na mama mweusi. Habari zikafika kwa Mtume, Mtume sallam akamwita Abadhari na akamrukia, akawa mkali. Mtume akakasirika, akamwambia aayartahu bi ummi, wamwaibisha wewe kupitia mama yake. Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu na mambo ya kijahili, una mambo ya kizamani ya kuwa wewe ni kabaila mtukufu, huyu katika makabila duni, huyu ni muhabasha, wewe katika watu weupe, huyu katika watu weusi. Hakuna katika Uislamu mambo hayo. Abadhari akaomba msamaha kwa Saidina Bilal, na walikuwa wengine wakiwadharau wale watu maskini wa Muhajirina, kina Suhaib, Saidina Bilal, Saidina Amir bin Fuhaira, kina Khabab. Na hata Mtume alipomwoa Saidina Safia bintu Huyai, ndio kwamba wala nisau min nisai asa an yakunna khaira minhunna. Alipomuoa Safia binti Huyai ibn Akhtab, basi aliporudi Saidina Aisha alikasirika, Akamwambia, wewe umetutilia Yahudi ndani ya Myahudi, mchukua Yahudi wa Khaibar atutilia hapa. Ule akalia sana, akaenda kwa Mtume sana, akamwambia niita mimi ni Myahudi. Na Mtume akamsikia sana Aisha akimuita Myahudi. Mtume akacheka, akamwambia Safia bintu Huyai, kamwambie Sayyidina Aisha na kila anayekukugusa wewe mwambie kwa kuwa mimi babangu ni Mtume Harun, Nabii Allah Harun, na ami yangu ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, na mume wangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wake za, katika nyinyi wake za mtume wengine mliobakia, nani ambaye kwamba babake ni mtume na ami yake ni mtume? Sio kwa mimi tu. Mtume akampa jawabu la kwenda kuwanyamazisha, akawaambia. Na akatimia Sayyidina Aisha alimwambia Mtume, ya kutosha wewe kwa Safia kadhaa, hasbuka min Safia kadhaa, kupendelea manake Sayyidina Safia alikuwa ni mfupi. Mtume akamwambia, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajathu au la ghayarathu, umesema neno lao lingalitoa maji ya bahari na ni chumvi, ile chumvi ingalibadilika ikawa tamu. Umesema neno kubwa sana wewe, ile maji ya bahari ingalitoa harufu mbaya. Kumwita ni Sayyidatuna Safia ni mfupi. Kwa hivyo usimtolee mtu kasoro. Ukimtolea mtu kasoro, amtolea Mungu. Ikiwa mtu mwembamba, aliomuumba wembamba ni Mungu. Ikiwa ni mtu ni mfupi, ule ufupi aliopewa na Mungu. Ikiwa mtu ni mweusi, ule uweusi amepewa na Mungu. Ikiwa mtu ni kifefe, ule ufefe amepewa na Mungu. Ikiwa ule mtu mburudoza, ule burudoza amepewa na Mungu. Ikiwa jitu jipana, ule upana amepewa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa jitu ngoloko, ule ngoloko amepewa na Mungu. Na ikiwa mtu mbirikimo, ule mbirikimo amepewa na Mungu. Kwa hivyo si kazi yako, na Mungu haangalii kimo cha mtu, wala haangalii rangi ya mtu, wala haangalii uzuri wa mtu, wala haangalii sura za mtu. Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo za watu. Mwenyezi Mungu aangalia nia za watu. Mwenyezi Mungu aangalia matendo ya watu. Kwa hiyo ule unayemdharau ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe. Na Mtume asema bihasbi mri'in min ashari an yahqira akhahu, yatosha mtu kuwa ni mbaya kwa mtu shari, mtu mkorofi, kumdharau ndugu yake, yatosha kuwa ni mtu mbaya. Wakati mmoja Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alipanda juu ya mti kama anavunja kipande cha mswaki, na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa miundi yake ni membamba, alikuwa ni mtu mfupi mwembamba. Basi wale maswahaba waliomuona mundi wake wakamcheka, angalia nyundi mbili za Ibn Mas'ud kama kijiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, nyundi mbili za Abdullah ibn Mas'ud mnazoziona nyinyi nyembamba, siku ya Kiyama ni nzito katika mezani kuliko jabali la Uhud. Uzito si uzito wa mwili wala si uzito wa kilo. Uzito ni uzito wa maana ya mtu, wa uchaji Mungu wake na nia zake na ibada zake. Ile ndio uzito wa mtu, sio uzito wa kwa mtu wa tu. Sasa siku ya Kiyama ataletwa mtu mnene, amejaa, mzito, akiwa katika mezani hana uzito wote, hana uzito wote siku ya Kiyama, bali ni mpesi, ashindwa na wale watu wapesi wembamba wafupi, kwa sababu yote ni uchaji Mungu ndio kitu kikubwa kinachoangaliwa. Leo tuache tabia ya kufanya stizai, kufanyanya shere au mwangalie ustadhi yule na mastaadhi waliobakia hawa, hawa ndio masharifu waliobakia hawa, hawa ndio mashekhe waliobakia, hawa ndio wanazuoni waliobakia. Wengine wakitumia lugha kama hizo ndio za istizai. Basi lugha kama hizo zisitumike, ni lugha za kutizana shere na ni lugha za kijahilia na ni katika tabia za katika Qurani zimekatazwa, na ni katika alama yule mtu kuonekana katika roho yake anao kibri fulani, ana rifa fulani. Na Mwenyezi Mungu hakuumba watu tabaka moja. Mwenyezi Mungu ameumba watu tabaka mbalimbali. Nahnu qasamna, Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu anasema maisha tumewaganyia katika uhai wa dunia, na wengine Mungu ameweka juu kuliko wengine.
Kwa daraja, ili uweze kumtumikia huyu, uweze kumtumikia huyu, huyu amsaidie kwa hili. Wewe waweza kuwa uko juu, marfuun, uko juu ala fulani kuliko mtu fulani kwa jambo fulani, lakini na yeye ana jambo lingine yuko juu kuliko wewe. Waweza kuwa una mali wewe lakini hukusoma. Waweza kuwa umesoma lakini huna mali. Waweza kuwa una nguvu lakini huna uwerevu. Unaweza kuwa ana uwerevu lakini hana nguvu. Kwa hivyo Mungu, kila mtu amshinda mwenzake kwa lake. Wewe una jambo amshinda mwingine na mwingine ana jambo akushinda wewe. Kwa hivyo watu hawako sawa na watu wako sawa. Wewe umeshinda kwa hili na wewe umeshindwa kwa hili. Kwa hivyo usidharau mtu, na mtu bora na mtu mwema ni yule ambaye kwamba alikuwa bora kwa Mwenyezi Mungu na alikuwa mtukufu kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nasu inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu aliambia watu, sisi tumejalia ni shu'uban wa qabaila, kondo, makabila, ujuane tu, lakini mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, inna akramakum indallahi atqakum. Ndio utaona Uislamu ulimuinua Aba Dharr, ulimuinua Sayyidina Bilal, ulimuinua Salman al-Farisi, na Uislamu ulimlani na ukamwapiza Aba Lahabi, ilhali ni Mkureshi, ilhali ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo usikuwe na dharau, hata mtu ukimwona na maasi ni mlevi, basi usimkejeli, usimchezee, sababu ule Nuaiman alikuwa akija kwa Mtume na alikuwa ni rafiki ya Mtume na alikuwa akilewa, ilipokuwa pigwa mboko, wengine akamchezea, wengine humteka. Mtu kama msimsaidie shetani, huyu ampenda Mungu na Mtume. Yule mwanamke aloambiwa amezini na mke wa watu akabeba mimba akapigwa mawe, watu wakamsema ndani ya Madina. Mtume kama msimseme huyu mwanamke, huyu ametubu tauba, leo kaganya ndani ya Madina, itaenea Madina yote. Kwa hivyo kila mtu angalie hatima yake itakwenda wapi. Wazima huwa wagonjwa na wenye nguvu huwa dhaifu, na matajiri huwa maskini, na wabaya na wazuri huwa wabaya. Kwa hivyo dunia ni mzunguko na dunia ni duari yazunguka. Leo ni kwa huyu, kesho ni kwa mwingine. Muombe Mwenyezi Mungu tu alafiyata wa salama, nasalullaha alafiyata wa salama wal muafata min alakhlaqi almadhmuma. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.